Akbar. Allahu akbar. Alhamd. Allahu akbar. Allahu akbar. Tunamtua mtu hii, mtusha mtu hapa hapa kabla dua.
Allahu Akbar. Sio lazima ijae. Njoo mtu mmoja apokee ndoo hii. Njoo mtu mmoja, njoo njoo pokea ndoo.
Allah, takbir.
Tembea. Tembea, nenda hivi uache pale. Toa ndoo nyingine. Yule aliyejitolea, aliyeficha jina lake na kukiita kisima hiki Bir Bab Jannat, inshallah tufanye dua kwa ajili yake inshallah.
Naam, mama yuko wapi? Barakallahu fiki.
Ifanye kazi.
Kabla ya kuomba dua, Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Anbiya aya nambari 30 kama sikosei, anasema waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy afala yu'minun, na tumejalia katika kila kitu kwa ajili ya maji kuwa hai. Kila kitu tumejalia kuwa hai kutokana na maji. Je, hili hawaliamini? Qur'ani inaonyesha umuhimu wa maji. Qur'ani inatufahamisha kuwa maji ni uhai. Waislamu wa kijiji hichi cha Kicheba, mji mpya wa Kicheba, mnapaswa kumwombea aliyechimba kisima hichi kwa sababu kaleta uhai katika kijiji chenu, na ni mtu ambaye ni wa ajabu. Mi binafsi namuita ni mtu wa ajabu. Amekataa kutajwa jina wala amekataa kufahamika, lakini Allah anamjua, hamjui?
Anamjua.
Basi Allah amlipe kila la kheri.
Allahumma amin.
Kisima chake amekiita Biru Babil Janna. Maanake mnaelewa, kisima cha mlango wa pepo. Kwa kuwa hatumjui na amekataa kutajwa, akasema Mola anatosha kunijua, tunamwomba Mola amruzuku aingie katika pepo yake kupitia milango yote minane ya pepo,
Takbir.
yeye na wazazi wake na vizazi vyake.
Amin ya Rabbi.
Allahumma jazi almuhsinina khaira, Allahumma jazi man hafara hadha albi'r, Allahumma jazi man hafara hadha albi'r, Allahumma jammilhu bil'afiya wassalama وحققه بالتقوى والاستقامة وأعذه من mujibat الندامة. اللهم يسر، اللهم يسر، يسر له ولنا كل عسير، فإن تيسير كل عسير عليك يسير. اللهم سهل له أو لها مما نريد، مما يريد، ونجها ونجنا ونجها ونجه جميعا مما نخاف بفضلك يا لطيف، برحمتك يا أرحم الراحمين.
Ya Rabbi. Ya Latif.
وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Sheikh, kwa taarifa ya ziada niliyoipata ni kwamba mbali na main hii, lakini huyu huyu mtoaji bado ametoa na branch mbili. Moja iko takriban kilomita ngapi kwenda chini? Moja, na ingine iko kwa juu hapa. Kwa hiyo hizi sehemu za watu kuchotea maji ziko tatu na mtoaji ni huyu huyu.
Allahu akbar. Yani baada ya kuchimba kisima ameamua kuweka branchi tatu kusambaza na vijiji vingine.
Kusambaza.
Mwenyezi Mungu ampokelee, amlipe kila la kheri, ampambe kwa siha na afya njema, amweke peponi yeye na wazazi wake na vizazi vyake.
Amin. Amin.
Na sisi Allah tupe uwezo tuweze kufanya vitu kama hivyo.
Ya Rabbi amin.
Amin ya rabbal alamin. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapa tulipo tukiwa na shekhe wetu wa kimataifa Sheikh Nurdin Kishki, ni katika branch yetu ya pili, amekuja kuishuhudia na kuizindua kadhalika. Sheikh, tafadhali neno kidogo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, bado tupo hapa mji mpya wa Kicheba na tumekuja katika branchi ya pili ya kisima, kisima kilichochimbwa na asiyejulikana. Dar es Salaam tunasemaga asiyejulikana, yani na Muislam mpenda kheri ambaye kasema asitajwe, na kwa kuwa amekiita kisima cha mlango wa pepo, basi Allah
Hapana.
hii Rayyan ndio hiyo hiyo Bab Rayyan. Hichi kisima branch hii amekiita kisima, amekipa jina la mmoja ya milango ya pepo. Mtume anasema pepo ina milango minane, moja ya milango ya minane ya pepo kuna mlango unaitwa Rayyan. Rayyan ni special kwa ajili ya wafungaji tu. Allah amjalie yeye, kizazi chake, wazazi wake na sisi sote kwa ujumla tuwe wenye kugombaniwa na milango yote minane ya pepo.
Amin ya Rabbi, amin.
Amin ya rabbal alamin. Na sasa tunakizindua hii branch ya pili na maji namtwisha mwanangu, nimekuja naye kutoka Dar es Salaam. Shika.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Takbir.
La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd.
Takbir.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Haya. Mwanakijiji wa pili ni mwanangu huyu na ameshapokea maji.
Mashallah, mashallah, mashallah.
Haya, mwingine yuko wapi?
Wewe nenda wewe.
Mwingine yuko wapi?
Ya mwiye mazi ya.
Mwingine.
Nenda kidogo.
Hichi kikubwa hichi. Mwingine yuko wapi?
Nenda. Ingia hapo, ingia hapo dogo. Ingia hapo dogo.
Sogea.
Hapo ke.
Takbir. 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 Mashaallah. Pole pole. Watuishi zito kidogo hivi.
Alhamdulillah.
Mashaallah. Allah walipe kila la kheri.
Ya mwiye mazi.
Allahumma amin, Allahumma amin.
Amin.
Na wewe akulipe pia Allah,
Ya mwiye.
Kwa sote ya Rab. Amin.
akulipe kwa kazi yako kubwa hii.
Amin, amin.
Au ana munye kidogo.
Sheikh, tuombee dua safari hii wewe. Josh Almas Cup. Tuombee dua.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma ya alim ma yakun, ikfina shara ma yakun, kabla la yakun, hata la yakun. Allahumma ya alim ma yanzil, ikfina shara ma yanzil, kabla la yanzil, hata la yanzil. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.
Kwa kuwa shekhe ana safari ya kurudi leo leo, kama mlisikia pale katika khutba, Sheikh mwenyewe alisema pamoja na ndugu yake Sheikh Fumo kwamba mwezi huu kwake ni mgumu sana kutokana na mashindano ya kitaifa ambayo huyasimamia yeye, na amekuja hapa kwa sababu ni kama vile kisu kimefika pale mfupani tu, hakuwa na budi. Kwa hiyo tunawaombeni radhi kwamba Sheikh inabidi arudi akasimamie masuala mengine ambayo yamemsimamia. Kama mnavyojua, wageni wa kimataifa kutoka kila sehemu duniani hufika. Hatutokwenda kule kilomita karibu 2 sijui 1.5 ili kufuatia kule kibanda branch nyingine.
Moja. Moja moja.
Sheikh Waziri Maftah, utafanya rekodi kwa wakati wako ili kumuonesha mfadhili. Kwa sasa muwe radhi na mumsame shekhe, amefanya mambo makubwa na tumuombee Mungu sana aweze kurejea kwake katika kazi zake, azikute salama na warudi salama, walioacha nayo kadhalika wayakute salama inshallah. Wabillahi tawfik. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante.
Asante.